Mr. Ttouch Tumbaya mgoa mdundo moja hatari sana hapa, eh?
Yeah, baba. Shwari. Shida sana. Shida sana.
Shida sana mzee.
Yeah.
Ngoma ni kali nilivyoisikia, hata mizuka yenyewe mlikuwa mnacheza hapa kuna fulani kali ya kuruka na nini na nini.
Yeah. Yeah.
Tunaona kuna kijana hapa Shamfa Boy.
Yeah.
Kwa nini Shamfa Boy? Na by the way tumesikia pia yuko hapa ama?
Yeah, of course. Shamfa alifanya Kiwasha ngoma yake ya kwanza, hii ni ngoma yake ya pili. So msanii mwenye ngoma nyingi, lakini katika ngoma zake hizi mbili na imani Kiwasha kuna watu ambao wako wanaifahamu.
Yeah,
Kuna watu wanaifahamu.
ujio huu unaizungumzaje ujio huu mpya?
I mean, kuna safari naiona nzuri kwake kwa sababu kila kitu ni hatua. Unajua unakuwa kwa hatua. Kwa hiyo tunazingatia hatua. Tunapozingatia hatua, lakini tunafanya vitu vizuri.
Ujio wake unauonaje kama kijana kwenye muziki wa Bongo Flava?
Ujio wake mara nyingi utabase kwenye vitu ambavyo kwenye hip hop vimemiss. Unajua hip hop kuna watu wameikimbia.
Ah.
Umeelewa? Kuna watu sasa hivi wanafanya mziki fulani ambao sio wa kwao. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kama unafanya mziki sio wa kwao, it means kuna mziki unapotea afu kuna mziki unakuja. Umeelewa? Ule mziki unaokuja ni wa trend. Mziki ambao hauishi. Mziki ambao ukiusikiliza miezi miwili unaishia pale pale kama ulivyo. Lakini sasa hivi tunasikiliza ngoma za kina Sugu, ngoma za kina Professor Jay za zamani tunasikiliza sasa hivi na tunasema ni ngoma kali na tunaenjoy kama ngoma mpya. Lakini ni kwa sababu akili ilikuwa imetumika. Pia kuna mziki ambao sio rahisi kuchuja kama mziki wa hip hop. Kwa sababu ukizingatia miziki mingi ya kuimba ina hiti sana, lakini mara nyingi inakuwa haiwezi kudumu. Kwa sababu tukisikiliza katika yeah,
Tutazungumza naye pia huyo Shamfa Boy. Hali ya muziki unaionaje by the way? Wewe ni producer mkongwe. Sasa hivi tuseme ni mkongwe kwa sababu una miaka kadhaa tayari kwenye industry na umeshafanya hits nyingi sana.
mkubwa, yeah.
Umebadilisha maisha ya watu wengi sana. Unaionaje sasa hivi hali halisi ya muziki wa Bongo Flava?
Mziki uko sawa, ila unahitaji vitu vizuri. Mziki wa sasa hivi zinaweza zikatoka nyimbo 80. Katika nyimbo 80, nyimbo nzuri ni hizi, sijui umenielewa? Na ndio maana unaona kuna nyimbo nyingi sana ambazo zinatoka lakini hazifanyi vizuri. Zinazokuja kufanya vizuri ni nyimbo chache. So mziki watu wanatakiwa wainvest sana kwenye ufanyaji wa kazi. Wengine wana concentrate kwenye video kali, wanasahau audio kali. Umeelewa? Video kiona ikawa kali, audio ikawa mbovu. Kinachosikilizwa sio video, ni audio. Umeelewa? Kwa sababu huwezi kwenda sehemu ukapiga video bila mziki watu wakakuelewa. Watu wanataka kusikiliza ule mziki, mziki una kitu gani ambacho kimefanyika, sio? So wasanii wengi wanataka kuinvest kwenye video wakati audio inatakiwa iwe kali, yani sio? So unakuta kuna wimbi la wasanii wengi sana ambao wanafanya mziki na I mean wanatoa kazi kila siku, sio? Kwa hiyo utapata nafasi ya kuona Instagram, utapata nafasi ya kusikia kwenye radio, utapata nafasi ya kusikia, lakini ngoma zao sio kali. Sijui umeelewa? Lakini sisi tunachokifanya, sisi tunafanya kitu kwa ajili ya kuachia mashabiki, kwa sababu wewe mtu akikuletea ngoma, basi nisikiliza ngoma yangu, wewe ni mtu wa media. It means wewe utaipublish as yeye ambavyo amekuwa amekwambia na mipango yake, lakini wewe unawaachia wananchi. Ndio maana ukuta wananchi wanafanya wanakataa, hii ngoma sijaipenda.
Kabisa. Wewe kuna baadhi ya ngoma za wasanii ambazo unajua zinafanya kabisa.
Baadhi ya ngoma zinakuwa mbovu na mara nyingi huwa siziruhusu kuzitoa. Ndio maana unaona mimi katika ufanyaji wangu wa kazi kuna watu ambao sipendi kurekodi nao,
Wadogo ama wakubwa ama wote?
wengine wakubwa pia, kwa sababu nahisi kama mziki wao hautoshelezi.
Kama nani wakubwa ambao unasema?
Siwezi kumtaja mtu.
Sasa si ndio ukweli, sasa ndio tunaenda kwenye ukweli sasa. Alafu Touch unaogopa kusema ukweli. Hilo ni tatizo pia, kama tunahitaji tukue.
Hii ni interview. Siwezi, no, tuko katika ukuaji wa mziki.
Kama tunahitaji kukua.
Ukuaji wa mziki uko hivi.
Kuambiana ukweli.
Nisikilize. Sio kuambiana tu ukweli. Matendo pia inatakiwa yachukue nafasi yake. Kwa sababu kama nikikwambia ukweli, ukanimind, inakuwa sio poa pia. Si unajua? Kwa hiyo sitaki kumwambia mtu mwisho wa siku tuje tupishane njiani tusisalimiane. Nahitaji kuongea ili kuikuza Bongo Flava nzima. Kwamba jamani tunatakiwa kufanya kitu fulani. Mbona mziki nyimbo zinatoka nyingi, alafu nyimbo zinazohit chache? Sijui umeelewa? Tunatakiwa kudiscuss hilo. Pia tunatakiwa tudiscuss game yetu kwamba inabidi ifike time msanii akitengeneza hit moja ajenge gorofa, anunue magari makubwa, anunue. Sasa hivi msanii anaweza akahit na hela hana. Bado tuna nafasi kubwa ya wadau na sisi maproducer kuipeleka game ya Bongo Flava izidi kwenda sehemu. Si umeelewa? Wewe ni wasanii wangapi ambao unajua wamehit na ni maskini?
Mimi siwajui, wewe unajua?
Kumbe wewe huwajui tena.
Sasa maskini au siwajui kwa kweli. Touch wewe ndio unawajua.
Na wengine unawaoji.
Maskini
Yaani sio maskini, simaanishi maskini kwa sababu yaani hawana hela.
hawana kitu yani. Yaani majalala, majalala yani.
Hawana hela. Wangapi wewe unawaoji?
Wanaombaomba.
Wangapi?
Si mimi, wewe unamjua hata mmoja?
Wewe maarufu wangapi ambao unawajua hawana kitu?
Mimi siwajui, sasa nataka uniambie wewe sababu wewe una hang nao au wanakuja kuomba, wanakuja
Na hang nao mimi wewe toka uje hapa studio ushakuona mimi na hang na msanii au ushakuona sehemu yote na hang na msanii?
si unakuja kurekodi?
Mimi nikihang na msanii zaidi ya kumsaidia sifanye kitu kingine.
Kwa hiyo wewe wasanii hapa wanakulipa hela.
Nimehang na wasanii labda kama kina Young Dee, lakini ilikuwa kwa sababu ya kuwasaidia, sio kwa sababu ya eti kwamba ni hang na msanii kwa sababu gani.
Akulipe. Wewe ndiye alikuwa akulipe.
Sio swala la kunilipa. Unaelewa ninachoongelea? Na hang na msanii kwa ajili ya kunisaidia. Yaani I mean eti kwa ajili ya kumsaidia. Wewe unadhani msanii akija kwangu leo hii anagonga hodi hapa, sawa? Unadhani kuna kitu gani kipi ambacho ataniambia mimi sikijui kwenye bongo, kuna hii Bongo Flava?
Si unatoa mtonyo baba?
Eh? Yaani I mean msanii tu labda alishaitigi huko akapotea, atakuja na story gani ambao mimi siifahamu kwenye muziki wa Bongo Flava? Eh?
Lakini una kitu unasema.
Atakuja kwamba nisaidie sijui nini, kwani mimi nimeambiwa nisaidie ngapi? Mpaka hapa nafikia.
Ah, Touch, nani amekwambia kusaidia unapiga hela?
Eh?
Mbona tujui mambo yako yalivyo mazuri? Touch.
Achana na mambo yangu kuwa mazuri.
Si unapiga hela kwenye muziki?
Mambo ya kuwasaidia watu.
Wasanii wakubwa wanakulipa, wasanii wanakulipa vizuri. Ndio maana una survive.
Of course. Hata wasiponilipa nita survive kwa sababu mi I have my own business. Sijui umeelewa? Yaani na vitu vingi ambavyo naweza kuvifanya vikaniingizia hela. Nachokwambia ni hivi, msanii yoyote atakuja na story gani mpya kuhusiana na sanaa ambayo mimi sijaisikia?
Kwa kipengele chako ni pale kwamba hali sio nzuri huko nje.
Hali sio nzuri ya game nzima. Kwa sababu au kama sio mtonyo hamna, iko hivi.
Mtonyo hamna.
Msanii akitengeneza hit moja wa Nigeria na msanii wa Tanzania akitengeneza hit moja, nani anakuwa matawi? Niger tu hapo au Kenya tu. Msanii wa Kenya unajua akitengeneza hit moja tu anabadilisha vitu
Kabisa.
kabisa. Wewe hujui au mbona kama unakuwa unaanza kuniuliza mimi au hujui mambo ya mzungu?
Ah, wewe ndio na mafaili mengi. Ah, wewe ndio na mafaili mengi. Mimi sina mafaili kama ulivyokuwa na wewe.
Wewe si Bongo 5 kaka.
Touch na Touchz Sounds. Studio Matata ambayo inafanya vitu vikubwa sana kwa sasa. Kuna wakati huwezi kuepuka nao hizi tuhuma. Lazima na tuhuma lazima zijibiwe. Kuna issue ambazo zilikuwa zinasambaa mitandaoni. Kidogo mmoja akalalamika, sijui kina D Moe, sijui D Moe, sijui na Bright wakawa walalamika kwamba umekuja kwenye project hapa lakini ikatokea jambo ambalo sio kwamba Touch kama kuna jambo umesababisha kuna jambo zuri. Labda unaweza kutufafanulia kidogo, maana hizi ni tuhuma, afu ni mtu mkubwa sana, hao ni watoto.
Ongelea baba, single yako mpya inaitwaje?
Kitete.
Kitete. Unajua ngoma inaitwa Kitete?
Tuongelee kitete vitu vingine, vitu ambavyo Kama vile tuongelee Kitete.
Ongelea Kitete.
Kwa hiyo issue naikimbia.
Naikimbia nini?
Kwa sababu issue kwa sababu wewe unajua brand yako ni kubwa. Issue ndogo ndogo kama zile sio nzuri. Mimi nafikiria au wadogo wana nia mbaya na wewe.
So
Wadogo walikuwa wanaongea
Wanasema tu kwamba walikuja kufanya project yao sio walitoa hela, kuna mambo hayajaenda sawa, sio walitoa hela afu hujalipa.
hela ni nini?
Mtonyo.
Kumbe hata mwenyewe hujui hela ni nini.
Wametoa mtonyo.
By the way, huyu anaitwa Shanka Boy, ni msanii ambaye ameshawahi kutoa project mwenyewe kiashi. Kuna baadhi ya watu ambao wanajua